Binamu wewe, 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 binamu wewe.
E Music.
Yani mwenzako mimi kwa nimefall in love.
Odi. Karibu. Asante. Samahani dada kwa usumbufu. Nilikuwa namuulizia Lameck, sijui nimemkuta.
Hapana, ameenda kazini.
Okay.
Ulikuwa na shida naye gani?
Nilikuwa namhitaji yeye mwenyewe tu, maana naona nampigia sana simu zangu hapokei wala message ajibu. Sijui shida nini.
Sawa, akija nimwambie nani?
Akija mwambie Feti alikuja na nakupigia simu hupokei wala message ujibu.
Haya, sawa.
Na kwa heri.
Haya.
Mbona nifanyia hivyo mwenzangu? Ina maana unashindwa hata kusimama barabarani ukanisikiliza?
Naomba nipite njia.
Liz, unajua jinsi gani mimi nakupenda. Basi jaribu hata kufungua moyo wako ili tuweze kupata mapenzi yetu salama.
Sina muda wa kuzungumza mapenzi kwa sasa.
Liz, funguka, nakupenda.
Najua wanaume kama nyie mko wengi sana. Mkiwa mna shida mnakuja kwa uzuri.
Sio hivyo kama jinsi unavyonifikiria. Mimi sio kama hao wanaume wengine. Wengi
Aha. Nasikia unamwahidi mambo mazuri, si ndio? Oh, wewe sogea hapa. Sogea basi hapa. Wewe mwanangu, sikia kwanza, wewe tutakutana nyumbani. Njoo hapa, tulia. Wewe tutakutana nyumbani. Au mwanangu utampa nini dada? Ah, nipe hizo hela ambazo unazo. Hizo hela wewe mpumbavu. Ndio nyinyi mnachezea madada za watu, si ndio? Tulia, nakupiga nikuue. Na nakupa ili onyo. Iwe mwanzo na mwisho mwanangu. Potea kwanza. Toka. Oya, wewe mwanangu nimekumaji na oya. Subiri.
Shikamoo.
Marahaba.
Mtizame, ina maana anavyoingia kakaangu, wewe ndio wa kwanza kumpokea. Kitambaa yule kama bibi, uso umekushuka kama turubai la msibani, macho kama tochi. La, balazuni mkubwa, miguu imekukomaa kama udongo wa ukwilili. Mwangalie kwanza.
Si niliwaambia huyu mtoto hafai, hana mbele wala nyuma, alivyokaa miguu membamba kama uzi wa sindano. Nikikuona hata sikupatii picha. Hivi unamfatafata huyo mwanangu ili iweje? Naenda chapu chapu chapu, unaenda kumpokea mwanangu, unampokea kwani hiyo alivyobeba kutoka huko mjini mpaka hapa, amerudi kazini, unawaiwai kwenda kumpokea hapa ndani, alishindwa kuja kuweka.
Lakini shangazi na dada, kuna mimi nimekuja tu kumpokea kaka, kwani kuna ubaya gani?
Eti nilimpokea kaka kwa vizuri tu. Unampokeaje kwa vizuri?
We mtoto, nakwambia we mwali kiwanga, hufai katika hii jamii. We hujui huyo ndugu yako? Ndugu yako huyo wa kuzaliwa tumbo moja, hujui tu babako na mamako na mamake huyo wamezaliwa tumbo moja. Uelewe.
Mama, mimi sioni tatizo lolote kuja kunipokea mimi begi. Huyu ni ndugu yangu na hizo maana mnazozileta hapa hazistahiki. Kwani kuna ubaya gani kuja kunipokea begi mimi? Eh? Dada, hii tabia umeianza lini? Mbona unashindwa kuwa na ustaarabu, ustara wako? Eh? Huyu ni mwanamke kama wewe pia utambue. Lakini huyu pia ni ndugu yetu, huyu ni binamu. Kwa sababu wazazi wake wametangulia mbele yake ndio mnamfanyia haya. Besa, you okay?
Okay.
Sawa, nipelekee begi chumbani.
Yani mwenzako mimi kwa nime fall in love, nakupenda sana. Yani mwenzako mimi kwako nime fall in love, nakupenda sana.
Baby, mbona uniamini? Kwako nime fall in love, nakupenda sana. Nipe penzi makini nisije.
Hivi unaweza ukaniambia pale ulikuwa unafanya nini? Ina maana kumbe kila siku unavokaa na kueleza maneno yanaingilia huku yanatokea huku, si ndio? Ila sinaongea na wewe pale ulikuwa unafanya nini?
Mimi hata alinisimamisha tu mwenyewe kaka. Sina hata mazoea naye yoyote.
Kwa hiyo alikusimamisha mwenyewe. Kwa hiyo kila mtu atakaye kusimamisha tu fresh unasimama, si ndio?
Hapana kaka.
Sasa ukiwa mwepesi hivyo mdogo wangu si watakulamba sana. Oya oya, nisikize kwa makini na unielewe. Hawa wanaume wadanganyifu, mimi nawajua. Leo kesho utashangaa wamekubebesha huko ni mimba, unakuja unaanza kunisumbua mimi hapa. Unatakiwa uelewe mdogo wangu nachokuambia. Na sasa hivi naongea mara ya mwisho, nitakupeleka kama depo yani. Wewe siongei tena, nitakuwa nakubutua sasa. Nakubonyezea batani nyekundu. Kwa sababu hao watakuja kugea mimba, utakuja kunisumbua tu mimi hapa. Yaani ule muda umekaa umesimama kule, unajua bro zangu atakuja hapa hali nini. Umetulia kule uelewi chochote kile. Sasa hizi ndio unatengeneza mboga.
Nisamee kaka.
Oa, hii ni kwa faida yako. Hawa watoto wa kiume mimi nawaelewa vizuri. Watakuchezea wewe afu mwisho wa siku utaniletea mzigo tu hapa ndani. Naomba ujitulize. Haya, habari gani kwanza hizi za kutupikia michicha kila siku rafiki yangu?
Kaka, kani uliniachia shilingi ngapi wewe mwenyewe?
Hapo. Kila siku unalisha mimi mchicha hapa. Pumbavu. Wewe.
Hivi jamani, huyu Betha mnamuonaje kwanza? Eh? Huyu mdada amekuwa full kujipitisha kwa Lameki. Eh? Hayo mapenzi ya ubinamu yameanza lini? Hivi anachokitaka kwa Lameki nini? Eh? Au wewe shangazi yake unalichukuliaje hilo?
Mimi nilimuona tu ni mtoto wa nyumbani, mamake kafariki, nikaamua kumchukua naishi naye, kumbe wenzangu tayari wana mambo mengine. Mimi ningefanya nini? Laiti ungekuwa ndo wewe, ungefanyaje?
Shoga, Yule ni mtoto wa kakaako. Akiharibikiwa hilo penzi la binamu, mimi sitaki hata kusema. Mimi ndio ningekuwa shangazi yake. Kwanza tu hapa namsubiri. Namsubiri huyo Betha. Ningekuwa mimi ningekitimulia mbali kwanza nilivyokichukia kile kitoto.
Mimi mwenyewe sikipendi. Yaani nikikiona tu moyo naona unachemka. Kidogo nitapike.
Yaani kutwa kujipitisha kwa Lameki. Kutwa kujipitisha. Huyo Lameki jamani, yeye ni mtoto wa kiume, hata kama ningekuwa mimi, eh? Lazima pale ningeshawishika. Kwanza Betha mwenyewe si unamuona jinsi alivyo. Kuna mtoto gani wa kiume pale atavumilia kushawishika?
Sijui Lameki ndo ananiona huyu mama tu atafanya nini? Babake ndo hivyo alishakuwa marehemu. Mimi nifanye nini? Kwa kweli yamenishinda, itabidi nitue huu mzigo mwana.
Yaani kama mimi yani namshangaa mtoto barazuni yule hana heshima. Binamu yake yule. Haya, kujipitisha pitisha kitu gani? Ana nini haswa? Wanawake wako kibao huko. Anajipitisha tu. Mwana haramu yule. Masikio yamemsimama kama paka shume.
Mimi nashindwa kutambua kwa kweli. Hapo tunachosubiri ni mimba ya mabinamu. Eh? Mtu na binamu yake wakipeana mimba. Wanazaa nini hapo?
Wanazaa sijui vijukuu, sijui vitukuu. Sijawahi ona makubwa ya dunia haya, ndio maajabu nimeona kwa huyu binti.
Shangazi.
Ndio shangazi.
Nimewaita hapa, kuna jambo nataka niwaambie. Hili jambo ni jambo la muhimu kwangu mimi. Naona nimeshakuwa. Kuna dada mmoja nimempenda sana. Nahitaji nioe.
Nakupa hongera kwa hili jambo uliofikia kwa sasa, umekuwa. Mimi nakupa hongera, hilo swala tumelipokea. Huyo binti ni yupi?
Anaitwa Liz. Anakaa mtaa wa pili.
Liz.
Yeah.
Kake mvuta bangi?
Eh.
Mimi kwanza nikupongeze. Nimekusikiliza kwa muda mrefu. Lakini nikuulize, umeyadhamiria haya? Maana mke sio kama embe tu, likisha hivyo kwenye mti unatungua. Mke anahitaji matunzo.
Yaani mjomba, nimezamilia. Nimeona vema nimletee mwenzake. Bwana saidizana hapa na shangazi.
Ila sio mbaya. Kwa kuwa wewe ni mtoto wa dada yangu, nitaliunga mkono na nitahakikisha linakwenda vizuri.
Nashukuru mjomba.
Na nitalisimamia.
Asante sana.
Sawa. Nimekushukuru mke wangu. Najua umeyasikia.
Nimesikia mume wangu.
Basi
mimi nakutakia kila la heri kwa hii ndoa yako. Umekuwa kwa sasa. Unahitaji utulivu pia. Unajua ndoa sio lele mama pia. Tunapitia mengi na mnatakiwa mvumiliane kwa kila hali. Kwa hiyo ndio hivyo mwanangu. Nakupongeza sana mwanangu.
Basi mimi sina kuna nini kwa sababu umekuwa, nitakuunga mkono kwa kuwa ni mtoto wa dada yangu. Kwa hiyo hilo ndoa shaka, tashikiana na mke wangu hapa. Sama watoto na katumbo kanoma vipi, hujaandaa chochote huko?
Sawa mume wangu. Kwa hiyo hili jambo tuweze kumfanyia kwa upesi shangazi yetu apate
mwenza.
Basi sawa, ngoja mimi nikatayarishie chochote kitu.
Haya.
Angalau tumbo lipate.
Baby, mbona uniamini? Kwako nimefolila, nakupenda sana. Nipe penzi makini, nisije nikazimia.
Kukosa sina bahati. Hani wewe, nikikukosa siri. Hani wewe,
Ndio
Kwa nini no? Eh?
Lameck, mimi ni kaka yangu. Mimi siwezi kuwa kwenye mahusiano na wewe.
Besa, fahamu kitu kimoja. Mimi nishafungua moyo wangu kwako. Nakupenda. Yaani kama zulia nimeshalitandika. Ruksa kulikanyaga. Yaani kila muda nikikuona, kila muda natamani nisikie harufu yako. Kila muda natamani kukusikia wewe. Achana na mambo ya binamu. Binamu ni nyama ya hamu tu. Ukiitamani basi usione hamu. Nakupenda sasa. Na nakuhitaji na nia dhati.
Lameck, hebu fikiria, shangazi na dada mimi watanifikiriaje? Mimi siwezi kuwa kwenye mahusiano na wewe. Wewe ni kaka yangu.
Besa, fahamu kitu kimoja. Kwenye maisha umezaliwa wewe peke yako. Yaani hao wengine ni wa ziada tu. Kuna hiari kuachana nao ama kuwa nao. Jifanye kama waone. Baki na mimi. Nakupenda sana. Labda inaweza kuwa ngumu kwako sasa hivi kufikiria. Ila nadhani nikupe muda. Nafikiri wakati mwingine unaweza kuelewa hisia zangu kwa nini nakwambia neno nakupenda. Kwa sababu sina time ya kukuchezea. Na malengo na wewe na nakuhitaji pia. Nafikiri wakati mwingine utanipa majibu sahihi.
hani wewe, nikikukosa mimi naumwa. Hani wewe, nikikukosa nizikwe.
Unazitesa hisia zangu, unanivuruga wewe, unanichanganya. Unazitesa hisia zangu, unanivuruga wewe, unanichanganya. Naomba nielewe, naomba nikubalie, nikubalie,
Purchase your track today.
Odi.
nikubalie, oh, nikubalie.
Odi.
Karibu. Karibu.
Asante. Naulizia Lameck.
Yupo?
Naomba uniitie.
Nimwambie naye anamuita.
Mwambie mpenzi wake.
Unazitesa hisia zangu, unanivuruga wewe, unanichanganya. Unazitesa hisia zangu, unanivuruga wewe, unanichanganya.
Lameck.
Karibu.
Asante. Lameck mpenzi wangu. Kwa nini hutaki kupokea simu zangu na kutumia meseji zangu hutaki kunijibu? Kwa nini?
Nilikuwa niko busy na mambo ya ofisini yamenibanabana. Kwa ndio maana naona sipokei simu yako.
Lameck, bize kwa mpenzi wako.
Ni masuala ya kazi.
Sio hivyo Lameck. Hivi unajua ni jinsi gani mimi naumia moyoni? Unajua ni jinsi gani nateseka vile ambavyo hupokei simu zangu, hutaki kujibu hata message. Lameck, nakupenda. Naumia moyo wangu. Pokea basi hata simu, nisikie hata sauti yako tu angalau. Jibu hata meseji zangu basi nione angalau basi unanithamini hata unanifikiria mwenzio.
Sawa, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi hiyo. Wewe unaweza ukaenda, mimi nitakutafuta.
Usinifanyie hivyo Lameck. Hivi unajua ni jinsi gani mimi mwenzako naumia moyoni juu yako.
Sawa, nimekuelewa. Unaweza ukaenda, nitakutafuta.
Lameck. Lameck.
Naomba nielewe, naomba nikubalie, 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 oh, nikubalie, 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 nielewe, naomba nikubalie, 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 oh, nikubalie, nikubalie.
Purchase your track today.
Odi, odi. Jambo zuri sana. Kwa hiyo wewe tulia. Ngoja tumalize alafu. Odi. Asante. Hiyo sio kwa sababu kama unavyojua.
Karibuni.
Ah, asante. Habari zako?
Salama, shikamoo.
Marahaba. Wenyewe mji tumewakuta?
Kaka yupo.
Sio upo eh? Basi asante. Tuko na shida nao.
Karibuni.
Asante, asante, asante. Ah, twende bwana, hebu nini bwana. Hodi tena.
Karibuni.
Asante.
Karibuni mkae.
Asante, asante.
Wewe nikawaitie.
Karibuni. Asante yako. Kwa majina naitwa Mr. Chimwaga, niko na mjomba wangu Suma. Tumekuja kwako, tumeona kuna kambuzi kamenona katika zizi lenu.
Wewe ulisikia sisi ni wafugaji hapa?
Huu ni msemo wa watu wa pwani.
Ah, kumbe nyinyi watu wa pwani.
Na
Okay, niambie.
kwenye mji wako tumeona kuna mchumba, tumeleta posa kijana wangu.
Anaitaka kuoa na
Mjomba wangu Bwana Suma.
Mwanangu hichi kifaranga ndo kije kioa familia yetu. Oya wewe, kwanza umetuona si tulivyo. Ni majitu fulani yameenda hewani afu unakuja kuniletea kifaranga kama hiki. Oya, siwataki hapa.
Mzalao mwiba humchoma. Vipi leo mdogo wako angekuja amebeba ujauzito wa mtu asiyojulikana, ungelichukuliaje? Alafu isitoshe huwezi kumuita mjomba wangu kifaranga, ni binadamu kama ulivyoumbwa wewe.
Kwa hiyo wanangu, mnataka mletee sheria kwenye nyumba yetu au sio? Oya, mimi siwataki. Kwanza naomba mtoke. Oya, ondokeni basi. Tena hiyo mwanzo na mwisho kukanyaga hapo. Wewe Lizi.
Be kaka.
Njoo hapa.
We Feti. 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 Vipi? Wewe unaonekana una mawazo.
Ndiyo hawa. Shida ni Lameck.
Lameck?
Ndiyo.
Amefanyaje?
Lameck ananisumbua, Lameck hanitaki. Nimeenda kwao kanifukuza, mimi hata sijui nifanyaje yani.
Lameck ninayemjua huyu.
Ni huyo huyo.
Mbona amebadilika hivi? Shoga pole. Lakini unatakiwa nawe kuwa mvumilivu. Unavyotembea barabarani nawe pia kuwa makini, maana kwa jinsi nilivyokuona shoga. Pole.
Ila wanaume ndio walivyo, shoga yangu. Unahitaji tu uvumilivu. Mbona wewe bado binti mzuri? Eh? Kwa nini unakuwa unachanganyikiwa kiasi hiko?
Sio kuchanganyikiwa Hawa. Hivi unajua mapenzi?
Sawa, najua. Unaweza ukagongwa hata na gari hapa kwa mawazo niliyokuona nayo hapa sasa hivi mimi. Eh?
Hawa, asante, lakini hujui ni jinsi gani Lameki nimemweka moyoni.
Pole.
Lameki mimi sio kunifanyia hivi. Naenda kuwa ananifukuza kweli Lameki. Ha. Kwanza hata sijaamini.
Jamani.
Sijui hata, yani hata sielewi.
Ase. Ila we vumilia tu. Labda yuko busy kwa sasa. Atakuelewa tu.
Bize wapi? Lameki ni muongo. Nimeenda kwa ananiambia atanitafuta wakati simu zangu mimi nikipiga simu apokee, natuma message anijibu. Atanitafuta wapi?
Kabadilika.
Ah.
Besa,
Abe.
naomba uniletee juice.
Sawa.
Hiyo ya baridi.
Sawa.
Binamu wewe, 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 binamu wewe.
E Music.
Yani mwenzako mimi kwa nime fall in love, nakupenda sana. Yani mwenzako mimi kwako nime fall in love, nakupenda sana.
Baby, mbona uniamini? Kwako nimefall in love, nakupenda sana. Nipe penzi makini, nisije nikazimia. Hani wewe, nikikukosa sina bahati. Hani wewe, nikikukosa siri. Hani wewe.
No, kakaangu.
Besa, kitu gani ambacho uelewi? Mimi nakupenda. Kila kitu nafanya, hisia zangu zote nazionyesha juu yako. Nakuhitaji. Mbona unifanyie hivyo lakini?
Lameki, wewe ni kaka yangu. Mimi siwezi kuwa na mahusiano na wewe. Mbona kila siku nakwambia?
Sawa, nalifahamu hilo. Mimi ni ndugu yako, lakini mimi ni binamu yangu. Eh? Kuna ubaya gani kwa nini? Eh? Besa, nakupenda, nakuhitaji, hisia zangu zimesimama juu yako. Eh? Nafanya kila kinachowezekana nikupate, lakini unaniruka tu. Why? Eh?
Lameki, shangazi atanifikiriaje? Mimi siwezi kuwa kwenye mahusiano na wewe.
Kuna muda mwingine narudia tena, kunabidi kuna watu naachana nao, hawana faida yoyote juu yako. Eh? Yaani nashindwa kuelewa ni jinsi gani unavyonichukulia. Nateseka Besa, nielewe basi. Hisia zangu, akili yangu, moyo wangu unaumia. Kwani unanifanyia hivyo lakini?
Na kazi nyingi za kufanya.
Besa. Besa.
Unazitesa hisia zangu, unanivuruga wewe, unanichanganya. Unazitesa hisia zangu, unanivuruga wewe, unanichanganya. Naomba nielewe, naomba nikubalie, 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 oh, nikubalie, nikubalie, nikubalie.
Ile juzi pale masomo alikuwa hajaita rejesho. Walivyomfanya. Tukaenda na kikundi chetu. Wacha tumsombee vitu. Ha. Tumesombea redio. Sabufa.
Usiniambie mwanangu.
Ha. Acha tu.
Mwanangu mie bora nijizeekee na biashara zangu. Hiyo habari ya mikopo, mara marejesho, mara umekamatwa, mara wamekuja hata watoto wadogo wanakudharau. Sihitaji kabisa.
We, yani mimi siachi mikopo. Hapa ndo penyewe. Inaniinua mama mikopo. Hey, siwezi kukaa bila mikopo mimi.
Shoga kwa mikopo. Na ujambo unafilisiwa, unanunua kila kitu, mikopo inaendelea tu. Yaani ukomi.
Naanzaje kukoma shoga yangu?
Mama, jana sasa nikamkuta huyo mwanao, mtoto wa kaka yako huyo. Betha wako na Lameki mama. Hey. Sasa Betha sio kwa kujidekeza kule. Mama nikapakatwa. Wanapigana mabusu. Mbona hata hotipoti nilisahau pa kuweka. Basi alivyolegea lile jicho mama. Basi naye mwanao ndo kalegea lege lege. Ui. Kaona pale ndo kafika. Basi mtoto watu nikabaki naona aibu, si unajua tena mimi dada. Nikawa naona aibu. Mama, yani ile nachungulia na natoka. Nikasema hawaoni hata aibu. Yani wameniona ile hata kusema hivi eti washtuke. Betha ndio kwanza akamkumbatia mama. Hayo mabusu kwenye kochi sasa. Alafu kochi ambalo sisi tumerithi, baba yetu kanunua katuachia, eti yeye eti ndio anaenda kukaa. Anakaa mwenyewe eti wanajibebisha. Ina maana amekosa hata vyumba huko jamani, lama ikakosa hata shilingi 10,000.
Besa, najipendekeza sana kwa mwanangu. Sijui nimfanyaje yule mtoto. Simpendi.
Mwanzo niliwaambia, nilisema mkaniona na mdomo wote wawili na mama. Angel ana mdomo, Angel ana mdomo. Sasa hivi yakwa nilijua tu atamteka kakaangu, atamweka hapa. Na sasa hivi ninavyoelekea, hii nyumba tutatoka, tutaondoka, tutamwacha. Sasa atanijua mimi Angel au nani? Ataiona hii nyumba chungu. Hivi ananichezea mimi? Yaani mtaona wenyewe kipembe nitachomletea. Hey, ataisoma kaniki kina rangi gani? Ina rangi gani? Yaani atanieleza kwanza alivyo mweusi kama chungu cha ugali yule.
Oya Juma, niambie hapo bro.
Mwanangu mishe sasa hivi hazipatikani.
Mimi mwenyewe kwangu hivyo hivyo bro. Yaani hapa mjini sasa hivi maisha yamekuwa magumu yani. Bora tu kijijini.
Kijijini? Huwezi kijijini. Maisha ya kijijini ni magumu. Yaani magumu vibaya. Watu wanashindia mlenda.
Hasa kwa nini siwezi? Kijijini tunalima karanga nini, tunakula chakula hatimaye kinafanyaje kinapatikana.
Ila tuachane na hizo mdogo. Una demu mmoja hivi nimemuelewa vibaya. Yaani yule mwanamke ingewezekana yani ningemchukua kabisa yani. Awe mke wangu.
Huyu dada mwenyewe ni dada yupi?
Lizi.
Lizi?
Hey.
Kwani vipi?
Ah, hamna shida bro.
Sasa sijui nifanyeje. Kuna changamoto yani zinanibana ni pale.
Changamoto gani hizo?
Yaani yule dada kaka yake anakaza vibaya.
Unazitesa hisia zangu, unanivuruga wewe, unanichanganya. Unazitesa hisia zangu, unanivuruga wewe.
Lameki mdogo wangu vipi? Mbona kama una mawazo?
Hamna dada, kawaida tu. Niko okay.
Mimi ninavyokuona hata haupo okay. Wewe una shida wewe. Niambie mdogo wangu, shida nini?
Hamna, mbona niko sawa tu. Au ni unaonaje kama nina mawazo? Niko sawa tu mimi.
Ungekuwa vizuri ningekwambia. Nisingekuuliza, mimi dada yako, nimekuona haupo okay ndio maana nimekuja.
Unajua dada, ni kweli unachozungumza. Kiukweli siko sawa kabisa. Kuna jambo moja linanitatiza sana. Hususa akili yangu. Nashindwa nijue naanzia wapi au naishia wapi. Wewe acha tu dadangu.
Changamoto ya nini? Ya kikazi au mapenzi?
Ni heri dada ingekuwa kazi, ningejua wapi naweza nikatafuta kazi nikafanya. Lakini mapenzi dadangu, kuna sehemu nimezama, nimeoza mdogo wako. Sielewi wapi naenda natokea. Yaani nimeingia kwenye ndani ndani. Wewe acha tu.
Nani huyo anayekusumbua akili mdogo wangu?
Yupo tu mwanamke mmoja anaifanya akili yangu inamfikiria yeye kila muda tu. Na sioni kwingine kwa kwenda zaidi yake. Nitakwambia tu siku moja utamjua, ila sio kwa leo.
Ujue mimi ni dada yako.
Sawa, mimi sijakataa. Lakini kwa sasa hemu hili niache nalo. Ila wakati mwingine nafikiri nitakwambia.
Mimi yangu macho.
Mama yuko ndani au?
Mama bwana katoka. Katoka na feti. Ila Lameki mdogo wangu. Mimi upunguze mawazo. Ninachokushauri. Punguza mawazo kabisa. Haya mapenzi yapo. Mapenzi yalianza kuanzia kwa Adamu na Hawa huko. Kwa kina Samson na Delila. Ujue hizo nyama zitakuisha wewe. Haya. Mdogo wangu, mimi ushauri wangu ndio huo. Achana na habari za mapenzi, focus kwenye kazi. Mimi ngoja niingie zangu ndani.
Ah, sawa, nitafanyia kazi. Mwai kupika sasa.
Haya.
Haya. Ama kweli milima haikutani ila binadamu tunakutana. Leo nimekuona. Kwa kipi unachonisumbua wewe? Kwa kipi ulichonacho wewe mimi sina? Alafu jitazame juu mpaka chini. Mimi na wewe tunafanana? Au kwa hiyo shepu ulionayo? Mwanamke reception, shepu hata mbuzi anayo. Upo. Na kuonya kuanzia leo, naomba niachie Lameki wangu. Lameki ni wa kwangu. Lameki nimemweka hapa. Alafu na kingine usichokijua. Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Ulipolalia wewe mwenzio nimeamkia. Mimi ni mtoto wa mjini. Unisumbui wewe. Kwanza, yani nakutazama hata sikumalizi. Hey. Hebu mwambie.
Afu dada, hivi unaona kwamba uko sahihi kabisa kutembea na mume wa mtu? Yaani wewe wanaume wote hawa mitaani pote hapa, kila unapopita unakutana na mwanamume. Ina maana huna nyota?
Yule dada ana nyota kali. Huyu dada ana nyota kali. Hebu mwangalie, mtizame toka chini mpaka juu. Anafanana na wewe. Halafu una hadhi ya kutembea na Lameki. Jiangalie toka chini mpaka juu jinsi ulivyo, alafu mshushe mpandishe huyu dada. Ndio maana kapendwa. Eti wewe unakuja unanyapia nyapia. Wewe dada vipi, mbona hujielewi?
Muangalie vile minyuso ile. Ha, wewe ukutembea na bwana wa watu eh? Unatazama nini? Anajifanya mwenyewe mpole, kutoka na bwana wa watu ni nini? Eh? Muangalie vile. Mbele uchezi, nyuma utikisiki. Eh? Uso umekuparama kama jua la kihama. Hmm? Wewe kutembea na bwana wa watu.
Kwanza wewe tunamchelewesha. Mkoba lako litukie kwa kazi gani kwanza? Hebu lione kwanza.
Hey!
Hello! Umalaya tu kuolewa. Lione kwanza.
Ah, Mwadawa. Toto kama feni.
Bibi, mbona unaongea sana?
Ah, toka dunia imeumbwa. Kwako ni hatari. Yaani hatari hatari. Umejifunzia wapi?
Bibi, si unajua mambo yetu yale unyagoni.
Oh, mashallah, kweli. Niambie.
Ila baby, kuna kitu nataka nikwambie.
Mashallah, sema.
Sijui utanielewa au ndo utanishambulia, maana uchelewaji nakujuaga wewe.
Hapana. Kwa sababu niko na wewe, wewe sema tu.
Si unajua kabisa yule mke wako ni rafiki yangu.
Ndio.
Hasa akijua itakuwaje?
Hapana. Hiyo niachie mimi. Unajua mpaka kuchepuka kuna mengi tunakutana nayo. Mke mwenyewe kule analala kama gogo tu. Hamna vionjo vyovyote, lakini we Mwadawa, ah, kweli we dawa.
Wow. Yeah, ndio maana nakupendaga.
Mashallah.
Nakupenda.
Asante, hata mimi pia.
Sidhani kama nitadiriki kukusaliti.
Na mimi napenda Ndio.
Hiyo sahau.
Ila fanya kama vile haujawahi kukutana na mimi. Mambo yetu fanya yawe siri na kila kitu ili kiende lazima siri itawale.
Nimekuelewa.
Asante, unaweza kuruhusu niwahi kazini mara moja?
Hapana, bado kitu kimoja tu.
Jamani, muda. Nitafukuzwa mwenzio kule.
Hamna, dakika mbili tu mpenzi wangu.
Ah, sikukucha. Yaani kwanza hapa nahisi kama mgongo wenyewe. Unataka Mwadawa.
Sijalizika mpenzi wangu jamani.
Kosa unasemaje?
Basi ni bosi tuafondoke.
Naomba ruhusa.
Safari njema.
Leo sitofanya kazi, nitakuwaza Mwadawa. I love you baby. Nitakumisi sana siku ya leo.
Niambie mama mtu.
Nimekumisi.
Utanishinda mimi.
Sasa ungewahi kuja, mbona umechelewa? Mimi nimekuja hapa nimekaa nimekusubiri.
Sasa wewe Yesu unaelewa harakati za mtu mweusi. Lazima nisebenze huko mambo kuweka sawa.
Kama kawaida yako.
Aya.
Nakujua, sije ukawa unaniibia huko, afu unakuja unanidanganya danganya.
Wewe atawafakisha wajinga lakini sio wewe.
Kweli?
Eh.
Okay, sawa, niambie.
Fresh.
Ah, mimi nimekaa nimesubiria simu nikaona bora nije.
Nitulie hapo hapo uliponiahidi. Ndio nimekuja hivyo.
Au sio? Sasa usitaki kuniambia hapa umekuja tu kwa lengo lako na sio kwa ajili yangu.
Umejuaje kwa lengo langu?
Sasa kujua wewe.
Ah, basi hebu ongea kwako umalize. Ukishamaliza na mimi nitamalizia kwangu. Nakusikiliza.
Wewe huwezi kumaliza, wewe sikia.
Mimi nitamaliza.
Ah, wewe utamaliza wapi? Mimi nakuelewa. Wewe ushajichanga changa huko bado siku yangu. Kwanza uniambia mingapi?
30,000 tu.
30. 30 yenyewe inatoka wapi?
Jamani baby, kwani 30,000 shilingi ngapi? Si hela ndogo tu lakini.
Ndogo kwa kuitamka ila kuichanga huko oya, watu washavurugwa huko siku hizi. Kwanza hapa kuna 17. 17.
Baby, mbona haitoshi?
Leta nikaichanga.
Hapana, subiri.
Leta kuichanga afu nikuletee sasa.
Nilikuahidi naenda kununua kitu, lakini haitatosha. Kesho sitaniongezea. Ila asante mpenzi wangu, nakushukuru sana.
Au sio?
Nakupenda sana.
Afu kama vipi unajua wewe unakaa na samani kama hizi. Natakiwa naisukuma hapa nakuletea hela.
Unasukuma wapi tena? Tena yani inaonekana sasa hela na simu tayari tushauziana simu.
Okay, poa. Sikia sasa. Fanyia tabuku basi.
Tena unataka unyang'anye? Ha? Hela ile ndogo haitoshi. Nishakwambia nataka 30,000 haijatimia tena naomba buku. Baby vipi? Mbona sikuelewi?
Hebu poa basi.
Ila nimefurahi. Mama ya kuchuma niondoke zangu.
Au sio?
Ili moyo wangu ulizike. Bye.
Ya, poa bana. Da, babe. Mimi nakula mchicha mdogo wangu daily afu nakuletea hela kirahisi. Ah, kweli ndio maana nasemaga maniga inabidi tuachane na ujinga.
Yaani shoga yangu, siko huru kama binadamu wengine mwenzako. Sielewi kabisa.
Kwa nini Lizi?
Petro ananikosesha amani kiasi kwamba siko huru kabisa na mahusiano yangu.
Mimi tu nikupe pole udogo wangu. Maana yani huyo kakako unajua ni kazidi. Yaani amezidi sana kukubania. Halafu na wewe unatakiwa kumwambia sasa hivi ushakuwa mtu mzima aache kukufuatilia.
Ninavyomjua na ule ukichia wake na ile mipombe yake ataweza kaniua kabisa.
Du, shogangu hapo pagumu. Hawezi kukuua kwa sababu damu ni nzito kuliko maji. Na wewe ni dada yake tumbo moja, kwa hawezi kukuua. Ila shoga, hayo mahusiano unataka kuanzisha na nani?
Najua maana tunapendana hata.
Halo. Kumbe Juma shoga. Haya.
Dr. Lameck. Dr. Lameck. Dr. Lameck.
Aha, Dr. Oye.
Vipi ndugu yangu?
Ah, wewe acha.
Yaani nashindwa kuelewa tangu umefika hospitalini siku ya leo, yaani umekuwa ni mtu mwenye stress sana. Nini shida ndugu yangu?
Ni kweli unachosema. Kwa kweli na changamoto kubwa sana ambayo inanikabili. Nafikiri unafahamu mazingira ya nyumbani.
Yeah.
Kuna binamu yangu yule ambaye amekuja kutoka vijijini muda si mrefu sana.
Data sio?
Yeah, of course, huyo huyo.
So what's the problem?
Kiukweli tangia amekuja pale, akili yangu imeingia katika dimbwi la mapenzi juu yake. Na nimeshamwambia Lakini bado amekuwa mkaidi. Wewe acha tu. Nimeshamuonyesha hisia zangu. Nimeshamwambia kila kitu. Na shida kubwa zaidi ni familia yangu. Nafikiri unafahamu dada zangu na mama yangu wamekuwa wakipiga vita kubwa sana, hususan baada ya kugundua hili jambo. Kwa hiyo imekuwa imeniletea changamoto, yani hata sijui ndugu yangu nifanye nini.
Nahisi maumivu yako.
Wewe acha tu.
Ila nikwambie tu kitu kimoja. Ni kweli kwa zamani binamu ilikuwa ni changamoto, hususan katika mila na tamaduni za enzi hizo. Ila kwa sasa nadhani hiyo miko tushaivunja. Kwa hiyo ninachokishauri ni kitu kimoja. Kaa na mama, mwite dada yako, waeleze. Waambie bwana, mimi nampenda Betha na siko tayari kumwacha. Na katika mila na tamaduni za wakati huu, tuachane na mambo ya kizamani. Kwa hiyo mimi ninachokushauri, mpambanie, utampata.
Naamini katika hilo. Naamini, lakini naona kuna ugumu mkubwa sana.
No, Lameki, inawezekana. Sawa. Mwanaume utakapoweka msimamo wa jambo, wanawake hawezi wakakushinda hata kama ni mama yako. Kikubwa jambo unalolisimamia liwe ni sahihi tu. Alafu pia kuhusu yule binti, mpambanie, uweze ukamkosa.
Kweli?
Yeah. Trust me. Alafu kitu cha mwisho ni ushauri. Mtoe yule binti out.
Mtoe out?
Yeah.
Alafu
utakapomtoa out itakupa kwanza wakati mzuri wa kuenjoy naye, pia wakati mzuri wa kuzungumza naye. Na utakapopata nafasi mwambie ukweli. One chance,
one goal. Una uhakika ushauri wako utafanya kazi?
Yeah, trust me.
Basi mimi nafikiria kuanzia weekend ya kesho tutaitumia kufanya hilo jambo. Itabidi nifanye.
Basi itakuwa vizuri. Ngoja mimi niendelee na wagonjwa hapa kidogo.
Na basi sawa, mwenyewe chochote kimechangia, ngoja niendelee na mambo.
Hodi.
Karibu.
Asante.
Shoga huyo.
Niambie shoga yangu.
Safi za kwako?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Karibu shoga.
Asante shoga.
Niambie.
Nimekuja shoga yangu.
Niambie.
Na ubuyu huo. Nimeoshwa, nimeshindwa.
Kama kawaida yako.
Si unanijua.
Yaani.
Shoga yangu mimi nimekuja na ubuyu.
Ubuyu.
Tena ubuyu wa moto, sio kwa kuunguza. Upo?
Nipo mama. Niambie. Haya.
Nimekuja shoga. Mwadawa, huyu Mwadawa shoga yetu. Anatembea na mumeo.
Mume wangu mimi hapa. Mume wangu namwamini bwana we. Acha bwana kutugombanisha na mume wangu. Una mpango gani naye?
Nigombanishi na wewe kwa vipi? Wakati najua kabisa wewe ni shoga yangu na Chimwaga mimi ni shemeji yangu. Huyu huyu mume wako Chimwaga, Mwadawa shoga yetu, pete na kidole. Anatembea na mumeo. Nikasema umeniwasha huko, nikasema hata Bihawa mimi shoga yangu nimpelekee, nimekuletea shoga.
Jamani. Una uthibitisho gani huo?
Uamini, usiamini, akili kichwani mwako. Mimi naenda zangu.
Binamu wewe, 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 binamu wewe.
E Music.
Yani mwenzako mimi kwa nime fall in love, nakupenda sana. Yani mwenzako mimi kwako nime fall in love, nakupenda sana.
Baby, mbona uniamini?
Kwako nimefall in love, nakupenda sana, nipe penzi makini, nisije nikazimia. Hani wewe, nikikukosa sina bahati. Hani wewe, nikikukosa siri. Hani wewe, nikikukosa minauma. Hani wewe, nikikukosa nizikwe.
Unazitesa hisia zangu, unanivuruga wewe, unanichanganya. Unazitesa hisia zangu, unanivuruga wewe, unanichanganya. Naomba nielewe, naomba nikubalie, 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 oh, nikubalie, nikubalie, nikubalie. Binamu wewe, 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 binamu wewe.
E Music.
Yani mwenzako mimi kwa nime fall in love, nakupenda sana. Yani mwenzako mimi kwako nime fall in love, nakupenda sana.
Baby, mbona uniamini? Kwako nimefall in love, nakupenda sana, nipe penzi makini, nisije nikazimia. Hani wewe, nikikukosa sina bahati. Hani wewe, nikikukosa siri. Hani wewe, nikikukosa minauma. Hani wewe, nikikukosa nizikwe.
Unazitesa hisia zangu, unanivuruga wewe, unanichanganya. Unazitesa hisia zangu, unanivuruga wewe, unanichanganya. Unazitesa hisia zangu, unanivuruga wewe, unanichanganya. Naomba nielewe, naomba nikubalie, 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 oh, nikubalie, nikubalie, nikubalie.
Niletee maji ya kunywa.
Sawa.
Hivi we mwanaharamu, mlienda wapi na mwanangu? Unayo kazi ya kujipendekeza na vimguu vyako kuchi kuchi kumfuatilie.
Muone kwanza vimguu yake vyembamba kama uzi wa sindano. Shetani mkubwa. Mwalikiwanga wewe. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Siku zote tunasema. Huko kwenu mlikosa nini? Mamako mbona sikuwa naye hivyo? Mbona unanibadilikia? Na wakati huyo unayemuona ni kaka yako, binamu ni kaka. Mwanangu, mbona umebadilika kiasi hicho?
Eti binamu, binamu nyama ya hamu. Ukaona hapa kwichi kwichi uondoke zako. Mkaenda wapi sana wewe Lameki? Ujue Lameki kama ndugu yako? Mwanaharamu huyu, kosa haya.
Jamani dada, mimi niliambiwa tu nijiandae tutoke.
Kwa hiyo ukitoka, ukiambiwa kutoka na wewe unatoka.
Mkosa haya huyu. Hivi hapo singekuwa naona aibu hata kutujibisha. Eti niliambiwa nitoke.
Nimechoka jamani. Nimechoka humu ndani, nimechoka. Kila siku Betha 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 amekaa kwenye midomo yenu. Hebu basi nitueni mtoto wa mwenzenu, mbona mna kazi ya kuniwekea maneno mengi sana? Eh? Kama ingekuwa kuolewa, mngekuwa mmeshaolewa nyinyi. Mama, wewe ungekuwa umeshaozesha watoto wako wote wawili, unakaa nao unawafuga kama mayai humu ndani. Eh? Afu mna kazi ya kumsema Betha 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 Betha. Hebu naombeni mniache. Sitaki kabisa kusikia mtu ananifuatilia. Kama huyo Lameki mwenyewe alinifuata yeye kama yeye. Na nitaka yeye kama yeye. Naombeni mniache. Sitaki kabisa kufuatiliwa.
Fuatilia utakuwa wewe.
Utakuwa wewe.
Limekuganda.
Oh, Dr. Roger.
Naambia Dr. Lama.
Mambo vipi kaka?
Fresh.
Kwema?
Kwema kabisa.
Fresh.
Fresh kabisa.
Ah, naona leo kuna wagonjwa wengi leo.
Leo kuna friend naona hata hivyo niko busy hapa kidogo.
Naona.
Naendelea na kazi.
Sio poa. Vipi?
Safi, nipe siri ya mafanikio. Mbona kama naona nuru kwanza hapo.
Ndugu yangu, siri ya mafanikio ni mshauri wako.
Yeah. Niambie.
Ndugu yangu.
Ilikuwaje huko? Nipe kwanza maudambu udambu.
Ah, wewe mwenyewe unaona nimechelewa kazini leo. Haki kweli weekend ya jana imekuwa poa sana. Nafikiri nilivyokuambia siku ile. Kesho yake akawa analeta ugumu ugumu. So Jumapili ile asubuhi asubuhi nikamcheki tena. Kwa akakubali. Kaingia naye mzigoni. Akaja watoto.
Niambie.
Oh, acha kaja tumeenjoy.
Mkaa bata nini mkaenjoy. Ndipo kujua unapenda sifa.
Ah, sasa
Ulimkodia ngamia ulifanya nini? Ulimkodia ngamia ulifanya?
Ah, ngamia watu tulipeleka peleka kwenye vilami. Si unajua mgeni na mjini? Hivi yule mtoto unamwonaje?
Mtoto mkali.
Ndio maana nimewahi kujuaisha.
Ndio maana nikaa sema Dr. Lameck alikuwa chizi. Maana mimi kama si unajua naona huku chemba huku na kuonaga sana ukiwa na stress bana.
Kiukweli ndugu yangu nikushukuru sana.
Yeah.
Na yani sijui nikushukuru vipi, ila nafikiri kanielewa. Mambo yameenda vizuri. Lakini bado kuna mtihani mmoja. Nyumbani.
Mimi nikwambie kitu kimoja, sawa? Kama ile upande huku limewezekana, ile la pili haliwezi ikashindikana. Kwa hiyo ni kuweka msimamo wa ile familia utaimudu tu. Trust me.
Mimi nafikiri hamna shida. Ngoja ili jambo kidogo la nyumbani tulipe muda kidogo. Kwanza ni enjoy enjoy kidogo. Sije ikashangaa shetani ameingilia kati biashara yangu.
Unaona wagonjwa walivyokuwa wengi?
Ngoja mimi nikimbie.
Usinipigishe story basi.
Kosa sina bahati. Hani wewe, nikikukosa siri. Hani wewe, nikikukosa minauma. Hani wewe, nikikukosa nizikwe.
Unazitesa hisia zangu, unanivuruga wewe, unanichanganya. Unazitesa hisia zangu,
Juma, mambo?
Safi, niambie.
Safi. Juma, kuna jambo nilikuwa nataka nikwambie.
Jambo gani hilo?
Unajua ni siku nyingi sana ulikuwa ukinifuatilia, ila leo nimekuja na zawadi yako.
Zawadi yangu? Niambie basi hiyo zawadi yangu. Zawadi gani hiyo?
Nimekubali kuwa na wewe.
Hani wewe, nikikukosa sina bahati. Hani wewe, nikikukosa siri. Hani wewe, nikikukosa minauma. Hani wewe, nikikukosa nizikwe.
unazitesa hisia zangu, unanivuruga wewe, unanichanganya. Unazitesa hisia zangu, unanivuruga wewe, unanichanganya. Naomba nielewe, naomba nikubalie, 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 oh, nikubalie.
Lameck mpenzi wangu, kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Nakupigia simu zangu upokei, message unijibu, nakuja nyumbani haupo. Kwa nini lakini?
Labda ufahamu kitu kimoja. Mimi sijawahi kuwa mpenzi wako. Hilo ndio ulifahamu. Huenda tulikuwa tunapoteza poteza muda kuenjoy enjoy. Na nikuombe kitu kimoja. Sihitaji mahusiano na wewe. Alafu issue ya juzi mlioifanya nimeisikia, sijapenda. Nasema sijapenda kumfanya Besa vile mlichomfanya na mashoga zako. Na kuanzia leo nione kama kituo cha polisi. Mimi sina mahusiano na wewe. Na kuanzia leo unikome. Sikuhitaji, sikutaki, fata maisha yako.
Lameki.
Not Lameck.
Nisikilize basi kidogo Lameck. Please, naomba unisikilize. Rudi basi hata unisikilize dakika moja.
Sina muda. Elewa, sina muda wa kusikiliza mimi na mambo mengi.
Hivi unajua ni jinsi gani mwenzako nateseka juu yako? Unajua ni jinsi gani mimi nakupenda Lameck? Unajua ni jinsi gani naumia moyoni Lameck? Unajua mimi na wewe tumetoka wapi Lameck? Naumia moyo wangu Lameck. Kwa nini Lameck? Why? Lameck, mwenzio nakupenda. Usinifanyie hivyo. Siwezi kuishi bila wewe Lameck. Lameck, naumia moyo wangu. Please.
Narudia tena, fata maisha yako.
Lameck. Lameck.
Unazitesa hisia zangu, unanivuruga wewe, unanichanganya. Unazitesa hisia zangu, unanivuruga wewe, unanichanganya. Naomba nielewe, naomba nikubalie, nikubalie. Unazitesa hisia zangu, unanivuruga wewe, unanichanganya. Unazitesa hisia zangu, unanivuruga wewe, unanichanganya. Naomba nielewe, naomba nikubalie.
Mwanangu Lameck,
Ndio mama.
nimekuita hapa na jambo nataka nikwambie la muhimu sana.
Ndio maana niko hapa mama.
Naomba unisikilize. Mimi ni mama yako. Nitakachokisema Naomba ukiri na ukariri. Naomba uachane na Besa. Yule ni binamu yako. Sihitaji kamwe uwe karibu na Besa.
Mama, kuachana na Besa mimi ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Na unajua nampenda Besa kiasi gani. Unalifahamu hilo mama. Sasa leo unavyoniambia niachane na Besa ni kitu ambacho kwangu mimi hakiwezekani. Isitoshe Besa ni mwanamke ambaye nimeona wa kutengeneza naye maisha hata kama ni binamu.
Ina maana tangu marehemu babako amefariki, kwa hiyo umeanza kuniletea dharau na umekuwa unanipanda kichwani.
Mama, mimi sijakudharau, ila wewe ndo unaona kama mimi nakudharau. Mama, mimi umeniambia mambo mengi nimefuata kutoka kwako. Basi niachie hata hili moja tu la matamanio ya moyo wangu. Mbona vyote mimi nafuata? Simbuse hili tu moja mama, ndio useme mimi nakudharau? Hapana.
Sasa utachagua mimi na Besa, nani mama yako? Shenzi mkubwa wewe.
Mama, wewe utabaki kuwa kama mama yangu na Besa mimi nitazidi kumpenda. Haya mambo mengine mama, mbona unaniwekea ugumu? Mimi Besa nampenda. Kitu gani ambacho mama uelewi hapa? Wewe utabaki kuwa kama mama yangu na Besa mimi nitampenda. Haya mambo mengine mimi sitaki kuelewa kabisa.
Lami. Lami. It can be done. Play your part.
Kuna nini baby?
Njoo kwanza. Tula. Tulia. Tulia basi. Bwana wewe njoo. Sogea. Si nimekwambia sogea au nikufuate? Hivi tunaongea na wewe? Hivi mwanangu unachukulia poa hapa si ndio? Kwa hiyo mwanangu unachukulia poa. Yaani unajua nagaramika kiasi gani kwa udemu?
Tusameane.
Oa nawe bichi sogea. Afu mwanangu hivi unachukuliaje wewe?
Tusameane.
Oa wewe nimekwambia sogea hapa au unataka nikufuate? Oa sogea basi. Nataka nikubembeleze bembeleze. Au unataka nikufuate? Si nimekwambia sogea. Oa wewe si unajifanya kichwa kibovu. Sasa njoo nikuonyeshe. Hata sikia mimi naondoka na huyu demu wako.
Binamu wewe, binamu wewe, binamu wewe, binamu wewe.
Bibi, hii shughuli haikuhusu. Tuachie sisi wenyeji wetu eh. Unataka kufunua chakula hicho na unakipeleka?
Hamna kula hapa.
Kwa nini asile?
Mwanangu, umesikia vibaya.
Hivi nyie dada zangu mna shida gani?
Hamli nyinyi hapa? Hamtaki mahitaji nikawapa? Mama. Eh? Inatosha. Nimeona hii tabia nikiendelea kuivumilia basi inazidi. Sasa ninachokifanya ni maamuzi magumu tunayachukua. Sijui mnanielewa?
Sio hivyo kaka, mbona sisi tunampenda tu.
Ni hivi, kuanzia sasa mtahamia nyumba ya Kizota, ama la mtarudi kijijini. Mtake mstake, hii ni amri, sio ombi. Nimemaliza. Betha, twende.
Binamu wewe, binamu wewe, binamu wewe, binamu wewe, binamu wewe.